Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Mapinduzi kinaendelea na zoezi la utoaji wa fomu za kugombea nafasi ya urais ambapo wanawake imeonekana kuhamasika zaidi katika kugombea nafasi hiyo. Ndugu Hasna Atai Masudi ni wa pili kwa upande wa wanawake ambao wamejitokeza kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo, akifuatiwa na ndugu Fatma Kombo Masudi, ambapo ndugu Hasna amesema yuko tayari kugombea nafasi hiyo pamoja na kuhakikisha anaunga mkono juhudi zote zinazofikiwa na serikali ya awamu ya 7.
Nikiomba ridhaa kupitia chama changu cha Mapinduzi cha kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Mimi jina langu naitwa Hasna Atai Masudi, ni mzaliwa wa Zanzibar mjini, nimekulia Zanzibar, nimezaliwa miaka 40 iliyopita. Shule yangu ya msingi nimesoma skuli ya Forodhani. Shule yangu ya sekondari nimesoma shule ya sekondari ya Lumumba kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Kwa bahati nilibahatika kuajiriwa kabla ya kwenda kufanya digrii yangu ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa uzoefu nina uzoefu wa miaka 17 kazini. Mwaka 2003 ndipo nilipoajiriwa ajira yangu ya kwanza Wizara ya Fedha na Mipango. Nilifanya kazi pale kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo nikapata fursa ya kwenda kufanya digrii yangu ya kwanza katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM, digrii ya Information Technology. Nilihitimu mwaka 2007, nikarudi zangu kazini Wizara ya Fedha na Mipango. Baada ya hapo mwaka 2008 nilipata nafasi ya uhamisho kwenda Mamlaka ya Maji Zanzibar. Nilikwenda Mamlaka ya Maji mwaka 2008, nilifanya kazi pale mwaka mmoja. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kuendelea na masomo katika ngazi ya postgraduate. Nilijiunga chuo cha usimamizi wa fedha IFM kufanya postgraduate ya Business Administration mwaka 2009 na 2010 na kuhitimu na kurudi tena kazini. Lakini pia hapo hapo sikukaa sana, nikapata fursa nyingine ya kwenda kufanya masters katika chuo cha Uingereza Coventry University, na nilifanya masters ya Business Administration with IT Management na kuhitimu mwaka 2012 na kurudi ofisini Mamlaka ya Maji Zanzibar. Mamlaka ya Maji Zanzibar nilikaa takriban miaka 10 hadi mwaka 2018 nikapata uhamisho wa kwenda Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia, kwa kifupi tunaiita ZPRA. Nilikwenda pale kama ni afisa TEHAMA na hadi sasa niko hapo kwa nafasi hiyo. Kwa upande wa chama niliwahi kuwa katibu wa fedha na uchumi kupitia wadi ya Mkunazini katika jimbo la Mji Mkongwe. Na kwa bahati uchaguzi uliopita wa mwaka 2005 niligombea uwakilishi kupitia viti maalum vya wasomi. Nafikiri kwa kidogo waandishi wa habari mmepata kunifahamu. Kwa hiyo mwisho kabisa napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya 7 ya Mapinduzi chini ya uongozi wake Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa kweli rais wetu amejitahidi sana kuwainua, kuwapromoti na kuwapa nafasi mbalimbali wanawake za uongozi tena wa juu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mimi nikiwa miongoni mwa hao wanawake, kwa kweli nimehamasika sana, na ndio maana leo hii nimesimama hapa kama mwanamke kuhakikisha kwamba naunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wangu kwa 100%.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.